Wizara ya Afya nchini imeanzisha utaratibu maalumu wa kuwajengea uwezo timu za uelimishaji na uhamasishaji na ushirikishwaji jamii RCEE kuhusiana na suala zima la kujikinga na magonjwa ya mlipuko katika ngazi za mikoa na halmashauri. Akifungua mpango huo, mkuu wa wilaya ya Kibaha Bwana Nixon Simon amesema ili kufanikisha mpango huo, suala la kuwepo mawasiliano mazuri kati ya watendaji ni jambo muhimu na ili kuweza kuepuka taarifa potoshi.
Kwenye kikao naomba nichukue kutambulisha watu wake ngazi ya wilaya timu yenyewe.
Amewataka watendaji wote kushirikiana kwa pamoja katika kuhakikisha mpango huo unafanikiwa na hivyo kuipatia jamii taarifa sahihi kuhusiana na milipuko ya magonjwa mbalimbali. Zaidi anaelezea.
Na mimi sio mtaalamu sana kwenye eneo hilo, lakini najua kwamba dharura ni hatari. Dharura ikija ikakutana na miscommunication inaweza ikageuka ikawa disaster. Dharura ambayo ilikuwa labda ingeweza kama kungekuwa na proper channels za communication na ujumbe sahihi ukafika kwa wakati sahihi, rasilimali sahihi zikawa deployed, tabia sahihi watu wakaweza kuziadapt kwa muda sahihi, madhara mengi ya dharura yanaweza kukwepeka na kupunguzika. Kwa hiyo dharura ambayo inaweza kukuta watu 10 ikiwa mismanaged inaweza ikachukua watu 100,000 au watu milioni 1. Nafikiri tuna mifano mingi tumeiona kwenye janga la COVID, lakini tuna kesi nyingi za Ebola kwa sababu imekuwepo Kongo, lakini tunajua kesi iliyopita. Tuna historia ya magonjwa kama surua, tuna kesi nyingi za magonjwa ya chanjo ambayo ilikuwa ni kitu kirahisi tu watu wapate chanjo, lakini unakuta hiyo ABC inakuwa ngumu kupokelewa kwenye jamii.
Naye Johnson Mndeme, mtaalamu kutoka kitengo cha kinga Wizara ya Afya, amesema kwa makusudi zimeanzishwa kamati za kupambana na magonjwa ya milipuko katika mikoa minne ya Tanzania.
Wake Idara ya Kinga, sehemu ya elimu ya afya Sisi kama wizara tumeanzisha kamati za kuelimisha na kuhamasisha jamii kuhusiana na magonjwa ya milipuko ngazi ya wilaya, ngazi ya mkoa na wilaya. Na tumeshafanya mkoa wa Tanga na sasa hizi tuko Pwani na tunafanya kwa mikoa minne na baadaye tutaendelea nchi nzima baada ya kuona kamati kama zitafanya kazi kama ilivyoelekezwa. Na kamati hizi chimbuko lake ni nini? Zimeweza kuanzishwa kutokana na kwamba katika zile nguzo muhimu za uelimishaji au za kupambana na magonjwa haya ya milipuko, nguzo hii ya uelimishaji na uhamasishaji ilikuwa haifanyi kazi vizuri au ilikuwa haipo kabisa. Na tumeweza kuianzisha ili kuhakikisha kwamba jamii inapata uelewa wa pamoja na kuweza kupata elimu iliyo sahihi kuhusiana na magonjwa ya milipuko. Na inahusisha wataalamu wengi na mwenyekiti wake ni mkuu wa wilaya ngazi ya wilaya, na kwa ngazi ya mkoa mwenyekiti wake ni mkuu wa mkoa. Na tumejaribu kuwahusisha wao ili kuhakikisha kwamba jamii inapata mwamko na inapata elimu iliyo sahihi.
Nikiripoti kutoka Pwani, mimi ni Ben Komba.